Mi labda tu kama kuhusia ndugu zangu, tuingize mapenzi ya swala katika maisha yetu. Yaani tungeipa labda swala umuhimu kama tulivyotoa umuhimu kwa Simba na Yanga. Yale mapenzi tu tuseme ya Simba na Yanga yangehamia kwenye swala, nafikiri tungepiga hatua sana katika jamii zetu, kwa sababu swala inakataza maovu.
Kwenye swala. Naam.
Swala inamtengeneza mtu kuwa ni mtu wa kheri. Kwa yule ambaye yupo ofisini kwako anaswali, utakuwa na imani naye, weka asilimia zote. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Anil fahshai wal munkar.
Kwa yule ambaye anasimamia duka lako, kuwa na asilimia naye zote kwamba atakuwa katika utaratibu maadamu anaswali. Nje ya hivyo, haki ndio hayo yanayotokea. Kwa ni kama tunaiambia jamii, swala ingepatikana kwenye maisha ya hawa waliotekeleza masharti au waliotakiwa kuswali, nafikiri jamii ingepata kuhema kidogo, kupumua. Yani unajua wene kuswali katika Waislamu, faida za ile swala hairejei kwao tu. Hao wanaoswali swala tano, faida ya zile swala hairejei kwao tu, faida ya ile swala inarejea kwenye mazingira wanayoishi, jamii wanayoishi, ndani ya familia zao, mitaani kwao, maofisini kwao wanapofanya kazi. Kwa wale kuswali wale, inakuwa ni sehemu ya kuiweka jamii vizuri kupitia wao. Mwenyezi Mungu atufahamishe.
Amin.
Inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Wal munkar.
Sasa tuingize mapenzi ya swala, nafikiri ndio wasia wangu katika maisha yetu.
Inshallah.
Mtume anakufa, nilikuwa nasoma juzi katika kitabu cha Fadhailul Amali, hadithi zipo katika Bukhari, Muslim na Mtume anakufa, kifo cha mtume mwisho kabisa, anaangalia umma, bali akiwemo Fatima mtoto wake, anasema as-salatu as-sala. Ndio katika hadithi ikaja awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo la mwanzo kwamba anahesabiwa mtu siku ya kiyama ni swala. Ikitengemaa basi mambo yote yatakuwa yametengemaa, ikiharibika ile swala mambo yote yatakuwa yameharibika.